Umekifunga kwa taa inayowaka. Usipokifunga kwa taa isiyowaka, hakiko mbele za Mungu. Utaenda kuangalia ni jinsi gani ambavyo viuno vingine vimefungwa kwa taa zisizowaka, na utaenda kuangalia kabisa. Bwana asifiwe sana. Sasa utajuaje kuwa umefungwa kiuno chako kwamba kiko na taa ambayo haijawaka? Ukiona ndani yako kuna hali ya kufanya uasherati kabla ya muda kufika, au hali ya kwenda kuchukua mtu na kwenda kuchukua mtu, especially boys, watu wengi wanayo tabia ya kwenda kuchukua mtu wa mtu, kuchukua mwanamke, kuchukua msichana, kuchukua kila mmoja na kwenda kufanya naye uasherati. Kile kitendo cha kufanya uasherati katika ulimwengu wa kiroho ni agano, na lile agano linakaa katikati ya kiuno. Ndio maana ukifuatilia vizuri, kila mvulana aliyefanya uasherati kwa muda mrefu sana, mara nyingi kutunza ndoa yake inakuwa ni ngumu. Ataenda kwa mke wake, ataona mke wake hamtoshelezi, kwa atatafuta kitu dogo. Unakwenda pamoja. Na kama kuna msichana ambaye kiuno chake kimechezewa chezewa mara kwa mara, atachezewa mara kwa mara, atakapofika katika ndoa, mume wake ataona kwamba hamtoshelezi, kwa hiyo atahitaji kutafuta mtu wa pembeni wa kumchezea zaidi. Kitu hicho kinaanzia kuanzia ukiwa pembeni. Bwana asifiwe sana. Naomba tusikilize kwa makini sana. Maandiko yanaeleza wazi kabisa ya kwamba kiuno chako kikiwa kimefungwa taa inayowaka, lazima uelewe. Na wavulana wengi hawaelewi hiki kitu. Jana niliwapa ushuhuda wa kondoo mmoja aliyezaa paka. Sasa watu wanaona kitu kidogo. Wale wanaofuatiliaga channel moja inaitwa Emmanuel TV, ukifuatilia kule utaona vitu vya ajabu. Kuna watu wanaenda kanisani anajifungua konokono, hakufuatilia ushuhuda wake, kitu gani kilichomsababisha ajifungue konokono. Wako wanaume wanaendaga pale, anaeleza kwamba mimi nimezini na nichali huko tu. Mwanaume mzima anajieleza, nimezini na mtu fulani, baada ya kuzini ghafla hali yangu ikabadilika. Akashangaa tokea tu amezini, ghafla mke wake akawa anashindwa kumtosheleza. Anaenda mbele ya mtumishi, mtumishi inabidi amwombee. Sasa kitu cha kuzini sio kitu cha kuchezea sana. Sasa hivi mtu yeyote ambaye anapenda kufanya uasherati, shetani